Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit of God. Somo la leo tunajifunza kutoka kitabu cha Waibrania 11:23. Ujumbe wangu nitasema kwamba to walk out of comfort zone. To walk out, kutoka katika mahali pa starehe. Eh? Kutoka mahali pa starehe. Bwana Yesu apewe sifa. Tutasoma Waibrania 11:23.
Hebrews chapter 11 verse 23. Kwa imani Musa alipozaliwa akafichwa miezi mitatu na wazazi wake, kwa sababu waliona kwamba ni mtoto mzuri, wala hawakuiogopa amri ya mfalme. Kwa imani Musa alipokuwa mtu mzima alikataa kuitwa mwana wa binti Farao, akaona ni afadhali kupata mateso pamoja na watu wa Mungu kuliko kujifurahisha katika dhambi za kitambo. Akihesabu ya kuwa kushutumiwa kwake Kristo ni utajiri mkuu kuliko hazina ya Misri, kwa kuwa aliyatazamia hayo malipo.
Amen.
Amen.
Leo tutaenda kujifunza kuhusu mtu ambaye anaitwa Musa, Moses.
Yes.
Moses ni mtu ambaye ameongoza wana wa Israeli. Lakini Biblia inasema kwa imani Moses alipokuwa mtoto mdogo alifichwa, alipozaliwa akafichwa kwa miezi mitatu na wazazi wake, kwa sababu waliona kwamba ni mtoto mzuri, wala hawakuogopa amri ya mfalme. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ukianzia kitabu cha Kutoka Exodus 1, nikujulishe kidogo mambo ya Musa. Exodus 1 utapata kwamba ni wakati wana Israeli waliingia katika nchi ya Misri, na katika nchi ya Misri wakaingia katika utumishi mgumu, na mfalme wa Misri akawaonea wivu, akaona kwamba hao Wanaisraeli wanaendelea kuwa wengi zaidi, na kwa hivyo tuwafanye nini isije katokea vita Wanaisraeli wakatushinda sisi wa Misri. Akasema tuwatendee jeuri. Aliposema watendee jeuri, akawapea kazi nzito ili kusudi wasiweze kuongezeka. Na ujue kwamba neno la Mungu kwa baba yetu Abrahamu aliambiwa kwamba uzao wako watakuwa kama nyota za mbinguni ama kama mchanga wa bahari usioweza kuhesabika. Amen. Kwa hivyo wana wa Israeli wakazidi kuwa wengi sawia na neno la Mungu alilomwambia Abrahamu. Kwa hivyo walipozidi kuwa wengi, mfalme wa Misri Farao akawaonea wivu, akasema tufanye nini? Maana watu hawa wanaendelea kuongezeka. Akaona wazo la kwanza halijafanikiwa, wanaendelea tu. Akatafuta mbinu ya pili. Maandiko inasema akatafuta wazalishaji, akawaambia, nyinyi wanawake wa kuzalisha, mkiona wanawake wa Waibrania wakizaa mtoto wa kiume mumuue, wakizaa mtoto wa kike mumuhifadhi hai. Maandiko inasema Mungu akaingia kwa moyo wa mama wazalishaji, wale wamama wakawahifadhi hai wala watoto wa kiume. Kwa hivyo Farao akakasirika, akasema kwa nini mnawahifadhi hai au watoto wa kiume? Akawaita wale wamama wazalishaji, akawaambia kwa nini mumetenda jambo hili? Wale wamama wakamwambia hivi Farao, hawa wamama wa Kiebrania ni hodari, ni wajasiri, kabla hatujawafikia wamezaa tayari, wako na watoto wao tayari. Haleluya! Neno la Mungu kwa maisha yako halizuiliwi. Huyu anapingana na neno la Mungu alilomwambia Abrahamu. Kwa hivyo akaona kwamba sasa nitawatenda jambo lingine la tatu. Akasema Sasa kwa sababu hao wamama wameghairi amri yangu, sasa akatoa amri kali, amri kali kwamba mwanamke yeyote aliye na mtoto chini ya miaka 2, huyo mtoto atupwe ndani ya maji, na yule ambaye hatatupa mtoto wake, yeye na familia yake yote wataangamizwa. Kwa hivyo watu wengi wakaogopa, wakaenda wakatupa watoto wao kwa maji. Niingie katika somo langu. Kwa imani Musa alipozaliwa akafichwa miezi 3 na wazazi wake, hawakuogopa hiyo amri ya mfalme. Kwa hivyo Musa yeye akahifadhiwa. Bwana apewe sifa.
Amen.
Mama ya Musa akatengeneza kakikapu ya nyasi, akapaka rami chini, akaenda akamweka pembeni kwa mto. Na pale pembeni Miriamu dada yake Musa alikuwa mkubwa wa Musa, akawa anamchunga pale pembeni. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na kwa hivyo Musa alipofichwa kwa miezi 3, akiwekwa akifichwa kando ya mto. Amen.
Amen.
Ni mtoto wa miezi 3 huyo, unamficha kando ya maji. Mungu alipea mama idea from heaven, akatengeneza kakitu ambaye maji haingeingia ndani. Hallelujah. Naomba Bwana awape wazo la mbinguni lenye mafanikio, lenye kuhifadhi kile Bwana anakupea katika jina la Yesu. Kwa hivyo alipotunzwa pale, maandiko inasema binti Farao, mke wa Farao, Malkia, anashuka kwenda kwa mto, yeye na wajakazi wake. Maandiko inasema alipoenda kuogelea, wakaona kale kakitu kanaenda enda, akasema leteni. Wakapata ni mtoto mzuri, akamchukua. Kwa hivyo alipomchukua Musa na Miriamu akakimbia, akamwambia nikutafutie mama ambaye anaweza kukunyonyeshea huyu mtoto. Yule binti Farao akasema ndio. Na aliposema ndio, maandiko inasema yule mtoto akakimbia akamwambia mama yake, kuna nafasi, njoo sasa, njoo sasa uchukue Musa ukawe unamnyonyesha. Mke wa Farao akamwambia mama Musa, chukua huyu mtoto uninyonyeshe, nitakulipa mshahara. Haleluya. Kwa hivyo wazo la mbinguni likampea ule mama faida mara ngapi? Mara mbili. Akahifadhi mtoto wake na bado anapata nini? Mshahara. Haleluya. Na wakati alipoendelea hivyo, Musa akawa mtu mzima sasa, akampeleka kwa Farao apeane, maana mtoto si wake, ni wa mwenyewe. Sasa yeye amekuwa akilea, akapeana. Kwa hivyo Musa akaingia kwa Farao. Bwana Yesu apewe sifa. Hapo tuko sawa. Musa akaingia kwa Farao, akalelewa kwa nyumba ya Farao akiwa anaitanishwa na watoto wa Farao. Amen.
Amen.
Kwa hivyo Musa miaka hii yote akawa mtoto ambaye analelewa State House. Kisikia mfalme, akawa mtoto analelewa maisha mazuri sana. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nirudi kwa neno langu mstari wa 24. Kwa imani Musa alipokuwa mtu mzima akakataa kuitwa mwana wa binti Farao. Haleluya. Musa amekuwa mtu mzima wa 40 years. Amen.
Amen.
40?
Years.
40 years. Alipofika miaka 40 akakataa sasa kuitwa mtoto wa binti Farao. Akasema hivi moyoni mwake, afadhali niende nikapate mateso na watu wa Mungu kuliko nijifurahishe hapa kwa dhambi kwa kitambo kidogo, kitambo. Bwana apewe sifa.
Amen.
Akaamua kutoka in a comfort zone. Haleluya. Akaamua kutoka in a comfort zone, maisha ya State House. Akasema hapa ninaishi hakuna Mungu, hapa ninaishi Farao ni mtu wa miungu, ako na waganga na wachawi. Akaona ni afadhali niende nipate mateso na watu wa Mungu. Amen.
Amen.
Leo nimekuja niseme katika maisha yako mpaka ufike mahali uamue. Amen.
Amen.
Uamue, na uamuzi ni wa mtu kibinafsi. Utaamua.
Amen. Kuna daraja. Haleluya, sema daraja. Kuna daraja ya wokovu, na hii daraja wale wanavuka ni wachache. Daraja. Amen. Haleluya. Daraja ya wokovu wale wanavuka ni wachache. Amen.
Amen.
Kuamua. Amua mwenyewe, amua. Amua mwenyewe, amua. Amua mwenyewe, amua. Amua mwenyewe, amua leo. Amua mwenyewe, amua. Amua mwenyewe, amua. Amua mwenyewe, amua leo. Amua mwenyewe, amua. Amua mwenyewe, amua. Amua mwenyewe, amua. Amua mwenyewe, amua leo. Amua mwenyewe, amua. Amua mwenyewe, amua. Amua mwenyewe, amua leo. Haleluya. Unaamua mwenyewe. Usipoamua, hii daraja kuivuka ni ngumu. Watu wengi hawavuki hii daraja kwa sababu wanakosa kuamua. Musa ameamua rohoni mwake, ameasimu mwenyewe kwamba mimi afadhali niende nikateseke na watu wa Mungu kuliko kujifurahisha hapa kwa dhambi. Amen. Ameamua afadhali niende nipate mateso na watu wa Mungu. Afadhali niende nikakae na watu wa Mungu. Ameanza safari. Anatoka katika State House. Anatoka kuitwa mtoto wa mfalme. Anaenda safari. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kuna kadaraja naomba nikuambie. Bwana apewe sifa. Kuna kadaraja. Hii kadaraja ni kadogo na ni kubwa na ni kagumu. Na haka kadaraja hii ndio watu wengi wameshindwa kuvuka.
Yes.
Amen. Haka kadaraja ni kagumu, ni kadogo na ni kagumu. Watu wengi wameshindwa kuvuka. Amen.
Amen.
Hallelujah. Hii ndio neno la Mungu linasema wale wataliti ufalme ni wachache. Lakini kati ya hao wachache ninaomba na mimi nipatikane kati ya wale wachache. Amen. Hallelujah. Hii daraja inakuanga hivi. Wakati umeingia kuokoka, unasema ninaamua kuokoka, ni achane na dhambi, ni achane na maisha hii ingine ya starehe. Kuna kuanga na kamtihani. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna kuanga na kamtihani, na hiyo kamtihani ndio daraja.
Amen.
Amen. Mtihani inakuanga hivi. Mimi ninakumbuka nilipookoka, nimeokoka. Unajua ukisema umeokoka, utaanza kuachana na wale marafiki wa kwanza. Amen.
Amen.
Unaanza kujitenga, uanze kuondokea wale marafiki. Wakati niliokoka, hali ikanipeleka. Siku moja nikalala njaa. Nilipolala njaa usiku, usiku ninasikia ninaisha nguvu, nikakunywa maji. Nikaambia Mungu, mimi niliamua hii wokovu na Mungu, kwa hivyo sitarudi nyuma, sitatafuta msaada, nimeamua. Na wakati unasema umeamua, Jehova anachukulia pale.
Amen.
Unavuka sasa hiyo daraja.
Amen.
Amen. Yaani unakubali hiyo mateso. Musa anasema afadhali nipate mateso na watu wa Mungu.
Amen.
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 Mtu ambaye unaokoka na ulikuwa unakunywa pombe, unataka kuacha pombe, unaenda unakutana na watu wanakuambia, wewe kunywa, anasema hapana. Siku ya kwanza hapana, siku ya pili hapana, unavuka hiyo daraja.
Amen.
Ukivuka hiyo kadaraja, sasa umetoka kwa hiyo giza unaingia kwa nuru. Pale mtu akishinda majaribu ndio anasema sasa ameona nuru.
Ndio mtu anaanza kujiambia kwamba tangia niokoke sijajuta wokovu, lakini hawakwambii kuna kamtihani kana kuanga, hawasemangi kuna kamtihani kana kuanga. Wewe unafikirianga wokovu ni hivyo tu. Mtu anasema tangia niokoke na mshukuru Mungu sijawahi juta wokovu. Akwambii kuna kamtihani alipita, akwambii kuna kadaraja lazima uvuke hiyo daraja. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kale kadaraja ndio watu wengi wameshindwa kuvuka. Amen.
Amen.
Kwamba unaamua, na mtu ambaye ameshindwa kuamua ana sita sita, hawezi vuka. Taabu iwezi kuwa taabu mpaka ipite kwa moto. Itakapopita kwa moto ndio inatokea kuwa taabu safi. Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Na hiyo majaribu inakuanga haikuangi muda mrefu, inakuanga ya siku mbili tatu. Ukiwa umeiamua kabisa unavuka. Sasa ukipita unaanza kuona nuru, unaanza kuona baraka. Amen.
Amen.
Mpaka ujaribiwe. Na majaribu yakikuja, Biblia inasema lazima ustahimili majaribu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo kuna kale kadaraja ya kusema no, mimi niliamua, no, niliamua.
Yes.
Na Mungu akiona uamuzi wako, sasa unavuka hiyo daraja.
Oh, yes.
Ukivuka ile daraja unaanza kuona nuru.
Amen.
Unaanza kufurahia wokovu. Lakini kama haujawahi vuka daraja au furahii wokovu, tusidanganyane, tusidanganyane. Kama haujawahi kuvuka hiyo daraja, haufurahii wokovu, maana wewe haujashinda majaribu. Amen.
Amen.
Wale wanafurahia ni wale wameshinda. Amen.
Amen.
Umejaribiwa, umejaribiwa. Mama mmoja, amen, akanipea ushuhuda hapa ndani, akaniambia alikuwa akapata mtu mwingine pale nje akamshuhudia, ninatoka kanisani.
Amen.
Ah, siku hizi umeanza kwenda kanisa eh. Umeenda kanisa gani? Mount Zion. Hiyo kanisa na si wewe mtakufa huko. Akamuuliza, sasa tukufe nini? Si ni Shakahola. Anamwambia hapana, mimi nimeona tunaabudu Mungu na tunakaa vizuri. Ah, wewe hujui. Akasema afadhali basi kama nikufa, wacha nikufe na watu wa Mungu.
Amen.
Ama nimeamua kama nikufa basi wacha tukufe na watu wa Mungu.
Wa Mungu.
Wa Mungu. Haleluya. Mpaka uwe umeamua mwenyewe.
Oh, yes.
Kuamua mwenyewe.
Mwenyewe.
Na ukisukuma mtu yule ataamua mwenyewe inakuanga ni ngumu. Haleluya.
Haleluya.
Kwa hivyo maandiko inasema Musa akaamua mwenyewe, akasema afadhali mimi niende nipate mateso, nikae na watu wa Mungu kuliko kujifurahisha hapa kwa dhambi.
Mwenyewe.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Musa akaondoka, na kwa Biblia miaka 40 iko na ishara fulani. Amen.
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 Yaani 40, number 40, number 40. Number 40. Hallelujah. Number 40 tunasema siku za mwisho ni 40. Hivyo ukweli inatoka siku ya 40. Amen. Wanaisraeli wakazunguka ile milima siku miaka 40. Ehe. Musa anatoka kwa Farao akiwa miaka 40. Amen. Na hapa kwa hii kanisa tumekaribia kuvuka, mtu mmoja ako kuvuka 40 years. Tumekaribia. Simupige makofi. Ehe, ehe. Hadi mnakuanga mnanifurahisha sana. Haleluya. Amen. Amen. Na hiyo tutaitumia kama njia moja ya sisi kufanya nini? Kuvuka na kutoka. Hiyo milima tulizunguka vyatosha. Haleluya. Amen. Musa akaenda akawa ameanza kuchunga kondoo za mtu anaitwa Jethro mkwewe. Mtu ametoka, hebu angalia, mtu ametoka State House anaenda kuchunga kondoo. Ameamua nikae hiyo maisha, lakini nikae na watu wa Mungu, wa Mungu. Amen.
Amen.
Na wakati Musa anaanza kuchunga kondoo, anazunguka jangwa, akazunguka akajikuta ameingia katika mlima wa Mungu.
Amen.
Biblia inasema akalizunguka jangwa hivi akilisha kondoo, akajikuta ameingia katika mlima wa Mungu. Akaingia kwa mlima wa Mungu. Amen.
Amen.
Na alipoingia kwa mlima wa Mungu pale ndio alikutana na Mungu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Katika maisha yetu watu wengi wamekaa pale nje, hawajui kwamba muujiza wao iko katika mlima wa Mungu. Hawajui kubadilishwa kwao iko katika nyumba ya Mungu. Haleluya.
Haleluya.
Mtu anafikiria siwezi acha kazi, nitaenda kazi, na hiyo kazi haiwezi badilisha. Kile kitakubadilisha ni wakati utakutana na Mungu, wakati utaingia katika mlima wa Bwana. Haleluya.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Mungu amekutoa mbali. Mungu amekutoa huko kule, amekutoa. Na Mungu hataki urudi vile ulikuja. Mungu anataka akubariki, lakini Mungu hatakubariki kwa hiyo mahali unatembea tembea. Atakubariki, muujiza wako itapatikana katika nyumba ya Mungu.
Amen.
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 Mimi nilikuja kikazi, kama ni watu walikuja kikazi, nilikuja kikazi. Lakini wakati nimeingia katika nyumba ya Mungu ndio nilipata muujiza wangu. Ndio maisha yangu yakabadilika. Kuna watu pale nje wanasema kwamba nilikuja kutafuta pesa, mimi ninatafuta pesa, atatafuta pesa na utarudi nyumbani ukiwa masikini. Pesa bila Mungu haikusaidii. Maisha bila Mungu haikusaidii. Lakini wakati unaposongea Mungu, Mungu atakupea uwezo wake. Mungu atembei akitafuta watu huko nje awapee uwezo, ni wale wanakaribia katika mlima wake. Wakati unakaribia kwenye mlima wa Bwana anakupea uwezo. Amen. Musa ameingia katika mlima wa Mungu na pale katika hiyo mlima Mungu akampea uwezo. Haleluya.
Haleluya.
Kutoka 3, Exodus 3, utajisomea mwenyewe. Inasema Musa alipokuwa akichunga akaingia kwa mlima wa Mungu, na pale kwa hiyo mlima wa Mungu akaona kijiti kinateketea, akiteketei, kinawaka moto, na sauti inamuita Musa, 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 nimesikia kilio cha watu wangu Israeli, ninakutuma kwao.
Aha.
Amen.
Amen.
Nikafurahia sana mambo ya Musa. Musa anaanza kumwambia Mungu, mimi ni kigumisi, mimi sijui kuongea vizuri, mimi sijui kusema, mimi sijui. Musa si ati alikuwa hajui kusema, anaogopa kurudi kwa Farao. Nilitoroka bila heshima. Alitoroka. Unajua unalea mtu lakini anatoka tu, atoki na ile heshima. Umemulea na anatoka tu, anafanya ujeuri, anagonga watu, anapiga watu, anaua watu, anaenda. Amen. Hallelujah. Anatoroka. Na huyo mtu alitoroka kwako, na Mungu anamwambia rudi kwa huko ulitoka na kutuma huko. Musa akaanza kupiga mahesabu, niliua mtu, ilijulikana. Akaanza kupea Mungu viziti saba. Unajua kuna mahali ingine mtu unajiangalia, Mungu anakutuma mpaka unaanza kumwambia Mungu, Mungu ninaomba utume mwingine. Mungu nakuomba utume mwingine. Haleluya. Wakati niliokoka, napenda kutoa ushuhuda yangu mimi mwenyewe. Mimi nikiingia hii Marsabit, nilipokuwa ninafanya kazi na katika kujulikana sikuwa na jina nzuri. Amen. Haleluya. Sasa siku moja mtumishi wa Mungu akaniambia, leo tumealikwa huduma pale ACK. Sasa tunaenda kuhudumu pale ACK. Na pale ACK niko na watu wananijua 2, 3, 4. Amen. Sasa unaanza kupiga mahesabu, watanionaje? Watanisema nini? Watazungumza nini kunihusu? Haleluya. Lakini nilipoingia huko, Roho wa Bwana akanipea neno vile Paulo anasema, nilikuwa kwa giza lakini sasa niko kwa nuru. Tosha hiyo. Mimi nilikuwa kwa giza Lakini sasa niko wapi?
Kwa ndugu.
Sasa Musa anaanza kupiga mahesabu. Mimi niliua Mmisri nikazika. Mimi nilipiga mtu nikatoka. Na akatoka na jeuri. Sasa leo ninaambiwa nirudi kwake tena namna gani? Anaanza kuambia Mungu, na sasa nitasema wewe ni nani? Sasa unajua Musa anafanya majadiliano na Mungu, lakini akili ya mwanadamu inamwambia Kwa Farao siende. Na mawazo yake inaendelea kukataa. Lakini anamuuliza Mungu, sasa nitaambia watu wewe ni nani? Na Mungu anamwambia, enda uambie niko ambaye niko amenituma. Amen.
Amen.
Na Musa anaona hiyo haitoshi, maana anapiga mahesabu ya kukabiliana na Farao, na alilelewa anajua uchawi ya Farao na anajua Farao ni nani. Musa anaanza kupiga hesabu yake ya mwanadamu, anamwambia na sasa iko nini tena? Anaanza kuuliza Mungu. Mungu akamwambia, we Musa, sasa mimi ninakupea uwezo. Aya, ingiza mkono ndani ya kifua chako. Akaingiza. Akitoa, aja, mkono imekuwa na ukoma. Musa anaanza kuangalia ukoma imejaa kwenye mkono. Mungu anamwambia rudisha tena, rudisha tena hiyo mkono. Anarudisha, haya, angalia mkono. Haya, mkono tena iko sawa, imekuwa sawa. Mungu anamwambia hivyo ndivyo ninakutuma kwa Farao. Sikutumi empty, sikutumi vile ulikuwa, ninakupea uwezo wangu.
Amen.
Na Musa anaona haya ya, hii haitoshi. Unajua Musa walisukumana na Mungu. Ambia mtu unavaa msukumane na Mungu kweli kweli. Hey, unavaa msukumane na Mungu kweli kweli. Musa kwa hiyo mlima walisukumana na Mungu. Na haijasema Biblia vile Musa alisukumana na Mungu hapo. Amen.
Amen.
Hatujasoma mtu mwingine alisukumana na Mungu kama Musa. Amen. Na Mungu anamuonyesha ishara ya kwanza, hiyo mkono. Anamwambia sasa Mungu anamwambia haya, ninakupea fimbo. Haya, chukua hiyo fimbo. Musa akachukua fimbo, anaangalia, haya ni fimbo ya kawaida, ni fimbo. Mungu anamwambia hiyo fimbo itupe chini. Pangarararara. Fimbo inakuwa nyoka kubwa. Hey, yeah. Musa anaanza kukimbia na nyuma, reverse. Ambia mtu usirudi reverse. Usiliende reverse. Hallelujah. Mungu anamwambia Musa, hiyo nyoka, shika mkia ya nyoka. Nani leo? Nani leo kwenye ibada hii? Nani leo? Hey, hey, tunaomba miujiza. God of miracles, do a miracle for me. Oh my God, I need your miracle. Makoria na bakuria, I need your miracle. I need your miracle. Mungu anakuambia haya, tupa, Festus, tupa hiyo. Hey, hiyo ni nyoka, hey, ichukue. Ruka uende. Atasema hiyo mambo ikae. Hiyo mambo ifanye nini? Atasema leo shetani mwenyewe.
Hiyo power.
Leo shetani mwenyewe amefanya nini? Nani atasema hiyo ni mambo ya Mungu hapa? Leo atasema shetani mwenyewe akatokea mbele yangu. Kama ulikuwa ndani ya kanisa, breki ya kwanza itakuwa kwa nyumba yako. Na ukiitisha maji, ukiitisha kunywa maji, Anawaambia, anatupa nyoka, anatupa fimbo na kwa nyoka. Na Farao anaambia wachawi wangu, fanya nini? Leteni na nyinyi yenu, tupa zikakuwa nini? Nyoka. Lakini kwa sababu Musa ametuma na mamlaka yaliyo juu, watu wengi hamtarudi kwenu vile mlivyoingia tena. Hautarudi kijijini vile ulivyokuja Marsabit tena, bali urudi katika nguvu na uwezo.
Amen.
Na watu wengi wanakataa hiyo uwezo wa Mungu. Utakokota mawe na utaenda kwenu masikini. Lakini ukiingia katika nyumba ya Mungu anakupea uwezo. Uwezo wa kupambana na wachawi wa kwenu. Uwezo wa kupambana na waganga wa kwenu. Haleluya.
Haleluya.
Ukirudi kwenu waganga wakijaribu kutupa miti na wewe sasa uko na power ya Mungu.
Haleluya. Musa anatupa, wanatupa yao. Ya Musa ikafanya nini? Ya Musa ikameza za waganga wote. Unavaa ukiingia kijijini, unameza kila nguvu ya wachawi wanaotumia vijijini. Haleluya. Amen.
Amen.
Watu wengi wamekwama pale nje wakifikiria wanatafuta pesa. Uwezo mkuu iko katika nyumba ya Mungu.
Amen.
Tulipookoka na tukakuta vikundi vya maombi na tukaingia kwenye vikundi vya maombi. Mimi niliokoka na nikapata vikundi vya maombi wanaomba na nikaanza kuingia vikundi vya maombi. Pale ndio maisha yangu yalibadilika. Kwa hivyo watu wale wako pale nje wanajidanganya kwamba kuna kubadilika huko nje. Hakuna. Mnatafuta pesa na hazitatosha na hazitawasaidia. Lakini kwenye mlima wa Mungu, Mungu anakupea neema ya kipekee. Na hiyo neema ya kipekee unaenda nayo. Wachawi wakiondoka mbele yako, anasema Gai, huyu ni ule. Ni ule Musa tu. Ni ule Musa mlimulea hapa, ndiye amerudi sasa. Amen.
Amen.
Ndiye amerudi na uwezo. Farao anafikiria anaongelesha Musa wa kawaida, na Musa kwenye mlima wa Mungu amekwisha kubadilisha.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Tutoke katika maeneo ambayo tumekwama ili Bwana atubadilishe.
Amen.
Amen. Kubali uvuke hiyo daraja, mambo ibadilike.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kubali. Ukivuka unaanza kuona nuru ya ajabu.
Amen.
Na pale ndiye atakupea uwezo. You will be untouchable. You will be unstoppable. Hallelujah.
Hallelujah.
Kwa hivyo maandiko inasema Musa akasema ni vizuri nihesabiwe 10:26, akihesabu ya kuwa utajiri mkuu, akihesabu kuwa kustumiwa kwake Kristo ni utajiri mkuu kuliko hazina za Misri. Amen. Kukaa na Yesu, kustumiwa pamoja na Yesu Kristo ni utajiri mkubwa. Haleluya. Njoo kwake Yesu uokolewe. Yesu ni daraja ya kuvuka mto, ukitaka kuona ng'ambo ya pili, njoo kwake Yesu uokolewe. Hiyo ng'ambo ya pili iko na nuru. Hiyo ng'ambo ya pili iko na baraka.
Amen.
Tusimame kwa miguu yetu sisi zote.